Toa na utapewa, Biblia inasema hivyo. Ukitoa utapewa. Hii ni siri ya utoaji, au hasa ni siri ya kupanda na kuvuna, ambapo ukifikiria sio siri, kwa sababu inaonekana kila sehemu katika ulimwengu kwamba unapotoa unarudishiwa. Kwa hiyo Mungu anapenda utoe kusudi apate kukuhudumia. Yesu anasema katika Luka, tusome Luka 6, Luka 6, Luka 6 na mstari wa 38. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Hapo msingi ni kujitoa na kuwa mtiifu. Uwe tayari kutoa, uwe mwepesi wa kutoa. Hapo Yesu anaahidi kwamba utapewa. Mungu atakurudishia zaidi kuliko uliotoa. Mzee wangu alishuhudia, alisema Mungu hana madeni kwa watu. Na mzee wangu alifanya kazi za mission yani karibu maisha yake yote. Na amezoea kuona kwamba anapojitoa Mungu anarudisha. Kwa hiyo alikuwa anasema hivi, Mungu hana madeni kwa watu. Unapotoa kwa kazi ya Mungu, unapotoa kwa watu, Mungu anasema kwamba utabarikiwa. Lakini unaweza kusema, lakini si ulisema kwamba tusiwe na ajenda nyingine ya kupata faida na kutoa kama tuna kusudi ya kupewa zaidi, si aina fulani ya kutafuta faida au binafsi? Unatoa kwa sababu Mungu anapenda tuwe watoaji. Kwa hiyo, na hiyo sasa msingi wako wa kutoa, Mungu na wewe ndio mtajua uko katika msingi gani. Upendo wa Mungu ulioko ndani yako utakusukuma kuwasaidia watu katika mahitaji yao. Na hapo unapotoa sasa ni mfano wa kupanda. Sheria ya kupanda na kuvuna inaanza kufanya kazi. Yesu alisema toeni nanyi mtapewa, sio mnaweza mkabahatika mkapewa. Hata Paulo anaongea juu ya sheria hiyo ya kupanda na kuvuna. Ni kitu ambayo kipo, na katika somo ya uchumi wa kibiblia tunashughulikia hayo kiundani zaidi, mambo ya upandaji na utoaji. Katika Wakorintho wa pili 9:6 na 10, mkulima anapopanda shamba lake anategemea kuvuna. Ni hali halisi, ni hali ya kawaida, na anategemea kwamba mavuno yatazidi zile mbegu alizozipanda. Kwa sababu kama unaenda kupanda mahindi, kama kila ni mbegu, kila moja unapoingiza itoe moja, hakuna faida yoyote ya kupanda. Lakini utaweka mbegu moja, halafu utavuna mahindi ni hindi hapo sasa jamani. Haya, mtanicheka huko mnaponaangalia, mtanicheka maana hapa Kiswahili kidogo inanichenga. Lakini utavuna zaidi kuliko ulivyopanda, tuseme hivyo, full stop hapo. Tusiingie katika hindi na wahindi na mahindi na nini, itanishinda. Kwa hiyo tuiache huko. Lakini unapanda mbegu moja, lakini unavuna mara nyingi zaidi kuliko ile mbegu moja uliyoweka. Kwa hiyo unapopanda haikufanyi kuwa maskini, inakutajirisha kwa sababu inazaa. Dunia inasema weka uwe nayo shida iupata. Mungu anasema toa na utapata zaidi. Unaweza kusoma maneno kama haya katika Mithali 11 na 24. Katika Wakorintho wa pili sura ya 9 na 11, Paulo anaongea juu ya shida za kitajiri, anaongea juu ya kuamini huo utajiri. Na hiyo ni kitu kingine. Utajiri, unapoamini utajiri wako badala ya Mungu, umejiwekea Mungu wa pembeni.
Umeanza kuabudu mali yako, maana umeanza kuitegemea kuliko Mungu. Mungu hana shida na mali, lakini anapenda itumike kwa kuonyesha utawala wa Mungu, kwa kufaidisha watu wengi. Ukipenda kuwekeza vizuri, wekeza kwa Mungu, toa na lazima utavuna vizuri sana. Sasa tunaelekea mwisho, tuna sehemu mbili tu, sehemu ya vizuizi vya imani, halafu hitimisho. Kwa hiyo kipindi hii imeisha hapa, baadaye tutaingia katika sehemu kubwa nzito ya mwisho, halafu ni hitimisho tu. Na ni vizuizi vya imani, vitu ambayo vinazuia imani kufanya kazi. Na hii ni sehemu muhimu sana pia kuiangalia.